Alaikum. Kwa jina naitwa Hassan Alake, ni mzee Akina. Lazima nitasema moja mbili ya ukweli. Mimi wakati nilianza kupiga kura, kama nyinyi nakumbuka, nimepigia kura Osman Sama. Tangu wakati hiyo niko kwa siasa, na saa hii tangu wakati hiyo serikali anaenda mzuri kama kawaida, maskini na utajiri naangalia, nimeona ya serikali ya leo, ya kaunti ya leo. Wakati ya siasa imekuja, sisi tumejenga governor, tumejenga women rep, tumejenga senator pamoja na MCA. Wakijenga hivyo, tunapanda tende. Si tende ni muhimu? Ya upande ya governor, tende ile kubwa amemea kaunti mzima, anaangalia maslahi yake. Upande ya women rep, tende ile kubwa kama hiyo ndio amemea, na kaunti ya Isiolo yote anakuwa. Upande ya seneta, mtu kama mimi nilitembea usiku na mchana kwa ndovu kuomba kura seneta. Badala ya tende ile nilipanda, tobacco ndio amemea. Wacha niseme ukweli, kwa sababu mtu ukiingia boma yako lazima mtu anajitetea. Mimi niko hasira kubwa kabisa, kwa sababu upande ya seneta naanza kuingia chini yangu, mtoto ile kidogo kidogo anaanza kuteza chezea chezea. Nilisomesha, anafahamu, amesoma, anajua sheria ya Kenya. Hiyo kijana amesoma na anajua sheria ya Kenya, lakini ofisi ya seneta ya Isiolo naanza kuchezea hiyo kijana, anatisha yeye usiku na mchana. Yeye ni mfanyakazi, sio mtu wa siasa. Kwa nini seneta mimi nimejenga na kura na mkono yangu anaanza kutesa mtoto yangu? Mimi nasema hivi, bwana governor, hiyo mtoto ni yako. Saa hii ikiwa naendelea, wewe angalia kama gavana yetu, angalia maslahi ya watoto. Mtu wa siasa asitishe hiyo watoto na kuchezea na hiyo watoto. Ikifika 2027 tutavaa soksi zaidi ile makangine kuangusha hiyo seneta bila kujali na bila kugobwa. Mimi, President ya Kenya Bwana Ruto amekuja Kina mara tano. Mara ya sita alikuja kusimama pale akaomba sisi kura. President alisema mara tano alikuja sababu yenu. Yeye anasema leo wakati ya siasa ni yangu, leo amekuja kwa sababu yangu. Aliomba kura hivi. Mimi nilinua mkono yote mbili nikasema, President, tutasupport wewe. Na nilisupport yeye mpaka dakika ya mwisho. Baadaye kabla kupiga kura akakutana na mzee mmoja iko hapo ndani na president. Bwana President Ruto alisema anataka ongea mzee Akina moja. Akaongea na mimi. Nilichukua ahadi kwake President Ruto. Nikasema tutajenga wewe mpaka mwisho. Na tutajenga hata 2017 bila kurudi nyuma. Lakini bado onja mkono yake hata siku moja. Nilijenga lakini hajakuonja mkono yake. Lakini serikali yake Serikali ya mwaminifu, serikali ya wachungaji, ni serikali yetu ya president ya Kenya Ruto, na tutajenga yeye 2027, na baada ya 2027 maka ile ingine, baada ya 2027 maka ile ingine tutajenga hata ile mtu inapenda. Na nikirudi upande ya nyumbani, upande ya Kina, juzi iko kisa kidogo alitokea pale, na tumekaa jana, tumemaliza watu na Abudwak, tumekuwa kidugu. Bwana Governor, asanti sana, wewe amefanya bidii, amejaribu hiyo maslaha, wewe ndio umetafuta. Na MCA wewe ametuma, alifanya hiyo kazi vizuri namna hiyo namna hiyo, ikiwa tuko pamoja na hiyo maslaha. Kama wewe kama governor bado fanya bidii hiyo, leo kisa ngine inaweza tokea huko, lakini upande wa Mwenyezi Mungu, upande wa Mwenyezi Mungu leo iko salama, naweza tembea vile nataka, naweza fanya biashara yako vile nataka. Ya mwisho kabisa, sister yangu, wacha kutisha watoto yangu. Ya mwisho, ya mwisho, sister yangu, wacha kutisha. Kwani sister yetu tu, sio mtu wa nje, ni sister yetu tu, kwa sababu ni kiongozi yetu. Wacha kutisha watoto yangu, na hiyo watoto sio watoto natishika. Na imesoma wakati mimi nilipeleka kijana yangu Nairobi University, wewe kama wakati kama DC aliota wewe iko kwa Nairobi University, alisoma kilasi pamoja.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu ya Isiolo County, watu ya Garbatulla, salamu alaikum. Kwa majina naitwa Adan Gamadid Ahmed, nimetoka Balambala hapo jirani. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu na gavana yetu wa Isiolo na wazee wa Borana na wazee wa Abudwak. Hiyo maneno kidogo juzi ametokea, nina hakika hakuna mtu amebanga, alikuwa amri ya Mungu tu ametokea. Kwa bahati mbaya, viongozi yetu wamesimama na sisi pamoja na serikali ya Isiolo County na Garbatulla yote wamesimama na sisi. Hiyo maneno tumemaliza. Kati ya Borana na Abudwak hakuna shida, hakuna shida. Tumeomba Mungu, Mungu ametusaidia. Hiyo maneno tumemaliza kabisa. Tumepata nguvu ya serikali na nguvu ya gavana yetu Mr. Abdi. Hiyo maneno tumemaliza. Nashukuru kwa Mungu kwa vile wakati na nakoma hapo nabatia wa
Haji Osman.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu ya Islamu, salamu ya Jumaa. Jumaa leo ni siku muhimu ya Islamu. Sisi wote tuombe pia kwa nia moja ili ubarikiwe kutoka samai. Haja yetu kubwa ni mvua na salama. Mimi jina naitwa Haji Usman Dima, mkaaji ya Kina Ward, lakini mimi nakaa kula mawe kabisa, si kula mawe na kula mafuta. Pale mbuzi mingi iko na ngamia mingi iko sahi. Lakini siku ile ya kwanza tu mtu mmoja wanasema, wakati askari wanasema, "Bwana, tutakula nini?" Anasema, "Kuleni mawe," sababu ule unajua wazee wa zamani nataka kazi, hapana nataka chakula. Ndio hiyo jina natokea, naitwa kula mawe. Mimi nimesema asalamu alaikum, watasema jambo bana governor sameji yangu pia Na gavana yetu pia pamoja na wale wanaandamana naye kutoka county, kutoka assembly, kutoka county, maofisa mingi ndio iko hapa, kutaja ni ngumu. Ya pili, county commissioner iko hapa pia, timu yake ile inaandamana naye leo. Mimi namwambia jambo, wanafanya shukrani tena na kuja kufanya kazi muhimu leo pamoja hapa. Mimi ni mafupi, lakini maneno yangu yatakuwa mrefu, lakini leo atasema machache kwa sababu nimesimamisha hapa kwa sababu ya security. Kikao moja jana nakaa jamii ya Borana na jamii ya Abudwak. Sisi ni jirani, sisi ni Islamu, sisi ni watu moja. Kutoka zamani yote sisi ni jirani pia, mpaka dunia iko yote sisi ni jirani. Hakuna namna anawachana. Wakati kidogo maneno moja anakuja, bahati mbaya kifo najitokeza, imeastua watu sana, kwa sababu mfugaji kila siku anauana, lakini hiyo si hata lengo ile ya zamani, anajitokeza tu sababu mfugaji zamani wanapigana juu ya maji, wanapigana juu ya kuiba, wanajibana juu ya nyasi, lakini kuja kuwa tu mtu na kusema fulani iko wapi si kawaida yetu. Wameshangaisha watu sana, lakini tulikuja pamoja turuna kongozi kama wazee machache umeenda pale, tumeongea, tunaona kwamba mahali kifo umetokea wanafaa kupatia pole. Kama kifo umetokea kwa jamii moja, lazima tupewe pole. Mahali kifo unatokea ni Abudwak. Tumekaa chini, tumeongea, sisi nasema tutapewa pole na njia alikuwa tunaishi malele na malele na maisha yetu na jana na juzi, sababu hata kuwa na si ulo peke yake. Alafu kuna taratibu ya Islamu vile wanaanza wanamaliza hiyo issue hiyo ya kifo. Tumeanza jo kufanya jana, ikia magavana na MCAs na hata kongozi yao yote imetusaidia kujua hiyo. Tumefanya step ya kwanza, ya pili pia ni kawaida yetu, hatuwezi kosana. Kama ile ya kwanza sisi naanza maneno imekusha, kama gari wewe umeweka gia naanza kuenda, atakuja kusimama. Tunajua kwamba bali hata alikuwa atasimama, kuna finishing. Wakati ya finishing pia ameweka turuna kongozi. Sisi nafurahi sana kwa sababu mapema kongozi yetu badala wanachangia namna ngine ilichangia njia ya kumwamuzi. Hiyo ndio mmekuwa furaha yetu kabisa, tunafurahi sababu ikichangia wingi inaweza kufa. Kwa hivyo sisi tumemaliza jana namna hiyo, tunasikizana vile saa tu tunasimama sasa. Tumesema baada hii mambo ya kifo na kusha, wasee tena naweka suku, sababu baka sisi naendelea kuongea pamoja. Mambo kama hii hakuna kitu nasimamisha. Serikali hapana anaweza simamisha. Mndugi watu naenda naye hawezi simamisha. Kile wanasimamisha ni kitu tatu: sheria ya serikali, sheria ya Islamu, kimila. Vile alikuwa mababu zetu umekuja, vile hawa ndio umefanya. Tumesema tutafanya namna hiyo. Kikao ngine tumechika sisi nasema dare 3, dare 4 ni siku sina rudi pamoja, tunamaliza mambo ile mtu umeaga, alafu ile maisha yetu kile imeharibu tutaulizana siku hiyo. Tumesema hasanti. Hata alikuwa mimi nasema mimi mafupi, lakini maneno yangu mrefu. Poleni sana sababu saa ni mbaya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.